E bwana, Chino Kid, msanii wa muziki wa kizazi kipya, amebase kwenye miondoko ya mapiano, moja kati ya wasanii ambao wanaweza wakawa wametengeneza kioo chao katika engo hizo za muziki huo wa mapiano. Of course pia ni dancer, kwa hiyo moja kati ya advantage alizokuwepo nazo Chino Kid ni uwezo wake wa kucheza na jinsi ambavyo anatawala jukwaa na katika muziki wa mapiano na kucheza basi damdam. Of course sasa hivi watu wanajiuliza kuhusiana na utajiri aliyokuwepo nao Chino Kid. Chino Kid ameonyesha mali zake za kifahari. Ni moja kati ya wasanii ambao wanaendesha marange katika barabara za Tanzania, agharabu sana kwa wasanii hasa ambao wana deal na muziki wa Bongo Flava. Wenye mafanikio ni wachache mno kuliko wale ambao wenye mafanikio makubwa ambao kwa kiasi wanaweza kuhesabika. Basi Chino Kid anaingia kwenye listi la wasanii ambao tunaweza tukamuita tajiri kwa jinsi ambavyo anatuonyesha rasilimali alizokuwepo nazo. Karibuni Chino Kid ametambulisha mjengo wake mpya wa Chino wa Wana Man Gang HQ, mjengo ambao unaonekana una thamani kubwa sana. Lakini ukiachana na hayo, kitu ambacho kimetu surprise leo ni haya magari ambayo ameweza kuyatoa kwa kina Dogo Noma, meneja wake na watu wake wengine wa karibu ambao kimsingi yeye anasema kwamba alihaso nao kwa pamoja. Chino Kid ameonyesha range zake mbili, moja amesema kwamba amezipa majina kwamba Chino 1, nyingine Chino 2 na vitu kama hivyo, lakini pia amemzawadia Subaru hii hapa ya blue ambayo unaitizama, Dogo Noma. Kwa hiyo ni kitu cha kushangaza sana hususan kwa hiki ambacho anakifanya Chino Kid mafanikio hivi karibuni. Mimi na wewe tunabaki kujiuliza kwamba utajiri Chino Kid anautoa wapi? Haya ndio majibu ya Chino Kid kuhusiana na wapi ambapo utajiri anautoa.
Hatari.
Hii inaitwa jipu.
Hii ni Jeep.
Hii jipu.
Umejipata.
Yes.
Alafu kuna Range ile nyingine ama ile haihusiani?
Hii sport. Ya inahusiana.
Kwa hiyo ina maana tuna Range Rover mbili,
Jeep moja.
Jeep moja.
Ambayo hii itakuwa Chino 2, hii Wanamane 2, ile Wanamane 1, afu hii Chino si namba 3.
Wanajiuliza Chino anatoa wapi hela?
Sasa kwani mimi na hela?
Unawatisha kwa sababu ili jumba Chino, alafu leo hii
Mimi bado mimi mpambanaji. Watu wana hela, mablaza wamenunua majumba. Nyinyi mnaona kina Rayvanny wamekaa hivi, wana majumba wamenunua, wana majumba wanajenga. Wana maviete tangu miaka hiyo, sisi tunaosumbua miaka hii. Mnaona tuna hela? Kuna watu tangu miaka hiyo wana
Leo hii una dude ili hapa BMW
bless mwanangu, meneja wangu, au sio bwana?
manager.
Mwana ambaye amepambania pia wasanii kibao generation, au sio? Lakini hakuwahi kupata kile ambacho anachokifanya kwao. So story yangu mimi na yeye ya kukutana na kuanza kufanya kazi naijua mwenyewe, au siku mkimuuliza yeye atawaambia inatokana na nini.
Yaani BMW, si ndio?
Yes.
Wasije wakaona.
Maniga Sweda, this is for you.
Na gari ile ya nyuma
Ile nyuma mdogo wangu Dogo Noma, nimeishi naye maisha yote mabovu, au sio bwana?
Dogo Noma yule anayedansi sana. Kapewa gari gani? Ngoja tuiangalie.
Naweza nikalia, unajua.
Usilie. Kapewa Subaru.